Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu duniani. Kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari ule wa 10, Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kila mmoja sema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hivi unafahamu kwamba mbinguni hakuna mtu anamtukana Mungu? Hayupo. Kama jinsi ambavyo mbinguni hakuna mtu asiye na adabu, asiyemtukana Mungu, ndivyo inavyotakiwa duniani. Watu wote wamheshimu Mungu na asiwepo mwenye dharau mbele ya Mungu. Kazi hiyo ni kazi ya mwinjilisti, kuhakikisha dunia nzima inamheshimu Mungu kama mbinguni wanavyomheshimu Mungu. Hakuna malaika mwenye dharau mbele ya uso wa Mungu. Ndivyo inavyotakiwa wanadamu wote wawe na heshima mbele ya uso wa Mungu. Na kazi hiyo ni kazi ya mwinjilisti, ni kazi ya mwalimu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Na ufalme wa Mungu unaanzia kwenye kongamano la Tebe. Asiwepo mwenye kuleta mgomo wa kusema amen. Piga kelele, sema amen, haleluya. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Mbinguni. Kila mtu anaanguka mbele za Bwana. Kwa lazima watu walevi watoke vilabuni walete heshima kwa Bwana. Hiyo ni kazi ya mwinjilisti, hiyo ni kazi ya mwalimu. Na Yesu alitoa maagizo kwa watu hao, mwinjilisti na mwalimu: hubirini, fundisheni. Hubiri, fundisha. Na mchungaji yeyote anayekataa huduma hizi mbili atakuwa anamsaidia shetani kazi. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kwa hiyo hii ni sawa na kusema kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanikisha mapenzi ya Mungu duniani. Na ili uweze kufanikisha ufalme wa Mungu, ni lazima ufalme huo uwe ndani yako. Hauwezi kumsaidia mtu kumtii Mungu kama mbinguni malaika, maserafi, makerubi, wazee 24 wenye uhai wanatupa taji zao. Huwezi msaidia mlevi pale kumheshimu kwa kiwango cha mbinguni kama ufalme wa Mungu haupo ndani yako. Hii ni wazi kwamba ni lazima kila mmoja anayefikiri kwamba ameitwa ahakikishe ndani yake upo ufalme. Kama unanielewa vizuri sema amen. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 17 mstari wa 21, Biblia inasema wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Wewe ndani yako kuna mamlaka ya kumfanya mlevi abadilike, kumfanya anayetukana Mungu saa hii awe na heshima na asikose ibada kila Jumapili. Hiyo nguvu iko ndani yako. Kuna watu bado hawajaelewa hapa ninachozungumzia. Nasema hiyo nguvu iko ndani yako. Haleluya! Wewe lazima uelewe nguvu hiyo iko ndani yetu. Na ndio maana nasema mkiwa na imani mtauambia hata mlima, sio hilo la mtini tu, mlima kama. Na unajua sasa, kwa sababu huwa hatuamini, huwa tunajaribu kupunguza ile context ya ile andiko. Hivi Yesu alipokuwa anazungumzia habari ya mtini, ulikuwa mtini wa kiroho? Ulikuwa ni mtini kama huu hapa. Akawaambia sasa sio la mtini tu, hata mlima. Sasa kwa sababu ufalme wa Mungu haupo ndani yetu, tunasema sio mlima kama wa Meru, ni majaribu. Ni mlima.
Piga kelele, sema amen, haleluya. Inawezekana milima kuhama. Kama alivyosema mwinjilisti Kamonga, inawezekana EAGT kuwa na makanisa kwenye senta zote za miji, mji huu Tanzania hii. Miongoni mwa watu pekee waliopewa jukumu la kufanikisha ufalme wa Mungu duniani ni wainjilisti na walimu. Hivi unafahamu kama Mungu swala la kuibadilisha dunia, hiyo dhamana amekupa wewe? Ni jambo la kusikitisha sana mtu kuto kugundua thamani na uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Unajua, sikiliza, uwezo wa kufanya mambo makubwa unaanza na wewe mwenyewe kujitambua wewe nani. Ukishajitambua, Mungu anaanza kukutumia, kwa sababu hutavuka mipaka ya kiwango cha ufahamu wako juu ya Mungu. Na ndio maana uzima wa milele ni ufahamu. Kiwango ulichonacho kumjua Mungu ndio uzima wako wa milele. Na shetani ametupiga pini kwenye ufahamu. Yaani hizi lawama lawama, watu wanalalamika, oh, sijui pesa, sijui kitu gani. Tumepigwa pini kwenye ufahamu. Hivi kuna siku moja Yesu aliwahi kulalamika eti hamna hela za kwenda kuhubiri. Wanafunzi wanalalamika, jamani, mbona mmesahau mikate? Yesu anawaambia, kuna siku mliwahi kupungukiwa? Kuna siku mliwahi kupungukiwa? Kwa hivi lawama lawama, unagundua hawa watu kuna kiwango fulani ambacho shetani amewawekea mpaka. Hivi kweli mbingu zinaweza kukuunga mkono wewe mchungaji unayesema hakuna pesa za kumtumikia Mungu? Na wakati maandiko yanasema yote yanawezekana kwa Mungu. Halafu anasemaje? Yote yanawezekana kwake aamini. Hiyo ni tafsiri, huna imani. Moja ya sababu iliyozuia wana wa Israeli kutoingia Kanaani ni sababu kuu mbili. Ya kwanza, kutokuamini. Ya pili, kulalamika hali ngumu, hakuna maji, jua kali. Mungu akawaua wote. Kwa hiyo tunaposema kufanikisha mapenzi ya Mungu au ufalme wa Mungu duniani ni kuwafanya watu wote wamheshimu mwana wa Mungu kama wanavyomheshimu Mungu. Kazi ya kufanya ulimwengu kumfanya mwana wa Mungu aheshimike kama watu wote wanavyomheshimu Baba ni kazi ya mwinjilisti na kazi ya mwalimu. Unaposoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23, Biblia inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Kwa hiyo jukumu na kazi ya kufanya ulimwengu umheshimu mwana wa Mungu kama wanavyomheshimu Baba ni kazi ya mwinjilisti, ni kazi ya mwalimu. Sema amen. Inua mkono wako juu. Sema napokea hilo agizo. Na ni lazima watu wote wamheshimu mwana wa Mungu. Kwa tafsiri hiyo, wainjilisti na waalimu bado tuna kibarua cha kufanya ulimwengu wote kusubmit mbele ya Kristo Yesu, ili litimie lile neno, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wewe usiyetaka kusema amen, una vita na Yesu. Ramashakataramo. Lazima kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hiyo ni kazi ya mwinjilisti. Yesu hana hiyo kazi huku duniani, amekupa wewe. Biblia inasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atarudi usiku au mchana akamkuta anafanya kama alivyomwagiza. Lakini mtumwa mpumbavu akiungana na walevi akaanza kula na kunywa. Hivi unaelewa kuna aina nyingi za walevi. Masumbufu tu ya maisha ulionao ni ulevi wako huo. Lazima wainjilisti tuamke. Piga kelele, sema naamka. Alafu wewe usiwe na roho ya upinzani. Mimi nakwambia hili ni neno la Bwana. Mimi nakueleza hili ni neno la Bwana.
Na Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa. Kuna watu wana mioyo iliyonyooka, mioyo mikunjufu, hawana hila kama Lydia, wanapokea neno la Mungu bila kutafiti tafiti, lakini wewe utaendelea kubaki hapo ulipo. Sasa ni njia zipi ambazo mtu anapaswa kuzifuata mpaka tuseme huyu anatafuta kwanza ufalme wa Mungu? Hivi tutajuaje kama kweli wewe unatafuta kwanza ufalme wa Mungu? Njia ya kwanza muhimu ambayo inaweza ikatufahamisha na kutujulisha kwamba huyu mtu anatafuta kwanza ufalme wa Mungu, njia ya kwanza kabisa na ndiyo ya muhimu ni kutafuta waliopotea. Kutafuta waliopotea. Imeandikwa, kwa maana mwana wa Adamu naye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe unajiita mchungaji, hutaki huduma ya uinjilisti, hutaki huduma ya ualimu. Unasema mimi ni mchungaji. Utamchunga nani? Na utafuti, utachunga watoto wako uliowazaa. Lakini kama kweli wewe ni mchungaji, lazima utafute waliopotea, walete ili wachunge. Walio upande wa Bwana piga kelele, sema amen, haleluya. Na watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ufalme haupo ndani. Ni dini ndio iko ndani. Muulize mwenzako, wewe una dini au ufalme ndani? Na kama una dini huna ufalme, hutajua Yesu anatokea wapi. Hutajua saa ya kufanikiwa kwako ni ipi. Hutajua saa ya kufutwa machozi ni ipi.